Kiswahili kinaweza kubadilisha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa kamisheni hiyo Profesa Kenneth Simala amesema lengo la kongamano hilo ni kutathmini maendeleo na matatizo ya lugha hiyo. Amefahamisha kuwa litasaidia kuongeza ushirikiano wa nchi wanachama katika kukuza uhusiano wao na kurahisisha mawasiliano ya utumiaji wa lugha ya Kiswahili.
Kwamba Kiswahili kinaweza kuleta mabadiliko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndilo la kwanza la Kiswahili kufanyika, na tuliamua maksudi kwanza lifanyike hapa Zanzibar kutokana na umuhimu wa Zanzibar katika maendeleo na matumizi ya Kiswahili, sio tu Afrika Mashariki bali kote ulimwenguni.
Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 6 na tarehe 7 mwezi ujao Zanzibar. Litashirikisha kiasi cha wajumbe kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Burundi, Tanzania, Uganda, Botswana, Sudani Kusini na Demokrasia ya Kongo.
Kuleta mabadiliko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Kiswahili. Wale wanaopenda Kiingereza, Transforming the East African Community through Kiswahili.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.